Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Bibi Khadija Bakari, amewataka walimu wakuu kuhakikisha wanasimamia majukumu yao ya kazi kwa lengo la kuimarisha sekta ya elimu nchini. Tujiunge na Fatma Hassan.
Akizungumza katika mkutano maalum na walimu wakuu wa skuli za serikali katika ukumbi wa skuli ya Haile Selassie, Bibi Khadija amesema ni vyema kwa walimu wakuu kuwasimamia ipasavyo walimu wao mahudhurio yao ya kila siku sambamba na kuwajibika ipasavyo katika ufundishaji ili kuwawekea mazingira bora ya kielimu kwa wanafunzi. Akizungumzia suala la michango ya skuli kwa wazee, Bibi Khadija amewataka walimu wakuu kufuata viwango vya kuchangisha wazee vilivyokuwemo katika toleo la 10 la mwaka 1999.
Kwa sababu hiyo, naomba niseme maelekezo rasmi ya serikali kuwa walimu wakuu tunapaswa kufuata viwango vya kuchangisha wazee vilivyokuwemo ndani ya toleo la 10 la 1999, ambapo katika toleo hilo linaeleza mwanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili, mzee atachangia shilingi 5,000.
Elimu Zanzibar Dr. Rashid Abdulaziz amewashauri walimu wakuu kufanya ukaguzi wa ndani kwa walimu wao ili kujua uzoefu na uwezo wa kila mwalimu katika utendaji wake.
Walimu wakuu wasimamie fomu zilizopo zitumike, lakini huo utaratibu ambao tumeuweka hivi utakapokamilika, fomu nyingine za ukaguzi wa ndani. Kwa hiyo mwalimu mkuu amkague mwalimu wake, amkague mwalimu.
Katika mapendekezo yao, walimu wakuu wameshauri uongozi wa wizara kufanya mikutano na walimu wote badala ya kuzungumza na walimu wakuu pekee.
Katibu Mkuu anatoa ushauri Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Amali ijijengee utamaduni wa makusudi wa kuwatembelea na kuzungumza na walimu wa kanda zote, iwe kiwilaya au katika utaratibu utakaokubaliwa, na isiwazungumze walimu wakuu peke yao.
Nikiripoti Fatma Hassan wa ZBC.